Na mtazamaji wa Bona TV, karibu kwenye exclusive interview. Tuko na mfalme wa taarabu nchini Tanzania. Ana jambo lake leo. Moja kati ya jambo kubwa ambalo tumezungumza naye leo ni kuibadilisha Safina kuja Jahazi Modern. Utakuwa na maswali unajiuliza kwa nini kabadilisha? Kuna kitu kikubwa kinakuja kwenye jahazi mpya ambayo imeanza. Tuko naye mfalme. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Uko vizuri? Haya, tuambie leo sababu ya kukutana hapa na waandishi wa habari nini?
Kwanza ni kuelezea furaha yangu ya kukutana na K4S Security kunipiga tafu. Halafu pia ni kwamba furaha yangu kuirudisha bendi yangu ambayo ilinipa jina la ufalme, Jahazi Modern Taarab.
Mzee, kabla ya kuja Safina ilikuwa ni jahazi. Uliwaza nini ukaibadilisha ikawa Safina, na mpaka sasa uliwaza nini ukaitoa tena Safina ukairudisha jahazi?
Unajua pale si nilikuwa nawaza peke yangu, sikuwa nataka ushauri. Kwa hiyo nikasema tulitoe Jahazi bwana, tulite Safina. Lakini sasa hivi nataka uongozi ambao utanisaidia kumanage bendi mimi mwenyewe kindani na nje ya nchi. Kwa hiyo sasa wale ili wakae na mimi kwanza wakashauri kwanza nibadilishe jina la bendi. Kwa hiyo wakati nimekubali sasa hivi kusikiliza ushauri, kwa hiyo nimekubali na nikasema mimi mwenyewe ndo nitasema, nitawaambia watu mapema tu kwamba shamra shamra ni tarehe 26, siku kuu ya kurudisha bendi yetu Jahazi Modern Taarab na kuiaga Safina na wale washabiki wa Safina kuwaleta kwenye Jahazi.
Sawa. Tarehe 26 kutakuwa kuna nini? Labda ni uzinduzi tu wa jina ama kutakuwa kuna vitu vingine ambavyo vinapatikana?
Ni vitu vingi sana. Kutakuwa kuna wasanii Khadija Kopa, Saba Muchacho, East Africa Melody, kuna Kanga Moko, wanaitwa nani wale? Madira Kunasia, Vijora Kunasia, kuna sijui mpiga tarumbeta la nani yule anaitwa Kiroboto, kuna ngoma nyingine Baikoko. Yaani kutakuwa na shamra shamra kwa ufupi.
Umesema pia leo kukutana na K4S Security. Hii ilikuwaje? Umekutana nao vipi au nani kakuunganisha hapa?
Ni wao na mimi tumejuana na tumekutana, tumefanya kazi. Kwa hiyo wao kama wao wamekubali kunidhamini, watatupa ulinzi hapa, ma-t-shirt yatapendeza, tutavaa vizuri, wao watasimamia hilo.
Mzee, unapoanzisha bendi kama tuseme Safina, si ulipitia sijui BASATA kwenye vibali kwenye nini hivi. Kwa hiyo unavyorudisha tena jahazi, utaanza tena usajili mpya ama kuna usajili wa zamani ambao utaendelea nao?
Pale niliomba tu BASATA kutoka Safina, kutoka Jahazi je Safina, na sasa hivi nikaomba tena irudishwe jina lile lile la zamani Jahazi. Kwa hiyo ikawa kuna ugumu, je, kuna mtu analitumia? Hakukuwa na mtu, Mungu kajalia. Kwa hiyo tushapata na soon tutakuwa na kibali chetu, na tukiwa na kibali chetu pia tutatangaza rasmi na tutawaambia kwamba sasa kibali tunacho, tuna nguvu yote ya kuitangaza.
Sawa mzee, wakati ambapo kabla hujarudi tena kwenye mziki, inasemekana sasa tuna uhakika kwamba ulipiga sana dua kwamba jahazi life lipotee lisisimame, na sasa tayari jahazi umelirudisha tena na dua zishaenda kwa Mwenyezi Mungu. Hapa vipi? Hauhofii kwamba
Unapoomba jua, na kuna siku utaomba mvua pia. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kama niliomba jahazi life, sasa nishamuomba Mwenyezi Mungu lirudi tu. Mungu anaombwa, ndo kazi yake. Ndo kazi yetu sisi kumuomba Mwenyezi Mungu. Yeah.
kwenye ladha za jahazi, tukizungumzia ladha za jahazi tayari ndo naturudisha kwenye wale akina Fatuma Mcharuko hapo, akina Mishi, kina nani, lakini pia kwenye hii safu yako mpya tokea umeanza kuna Rahma Machupa haonekani. Je, kwenye jahazi hili Rahma atakuwepo ama vile vile kama safu ambayo tunaiona kwenye Safina?
Katika kitu ambacho cha kwanza kabisa namfikiria yeye, na nishatuma watu wangu wamesema yuko vizuri. Kwa hiyo kuna mambo tunayaseto tunaweka vizuri, mimi nadhani tumtegemee.
Sawa, kwenye jahazi pia kulikuwa kuna Fatuma Shobo, naye vipi kuhusu
Kaolewa sasa yule mke wa mtu, alafu Omani unampataje? Lakini akirudi yule wetu. Sasa tumuombee aachwe au
tokea umerudi hujamtafuta mtoto wako labda au akakutafuta baba kuna hiki na hiki na hiki kuhusiana na muziki?
nani?
Shobo.
Hatujatafutana. Sasa sijajua mumewe yuko na hali gani. Inategemea, lakini bado hatujawasiliana. Lakini wanawasiliana na Lela, Mwasiti na wasanii wenzio.
Tukija kwenye hizi albamu ambazo zimetoka video, ni nyimbo ambazo tumeziona ni tatu, ya kwako, ya Lelia na ya Hadija, na tayari pale Safina Modern Taarab. Sijajua nyimbo ambazo zilizobaki hujafanyia video au bado tu hujaziachia, na je zikitoka zitakuwa na ile ile Safina ama itakuwa na jahazi?
Hizo zitatoka zote zitakuwa Jahazi Modern Taarab. Hizi zote zishakuwa Safina, lakini ndani, yani ndani yake, lakini nje itakuwa Jahazi.
Sawa. Mzee, jahazi lilikuwa la moto mwanzoni na la moto kweli kweli, na alivyorudi kwenye Safina kiukweli imeongezeka nguvu, lakini bado haijarudi kwenye piki kama ya jahazi ya mwanzo. Jahazi hili unatuhakikisha vipi, mipango imekaaje ili watu waweze kuwahamasisha na kurudi tena kwenye jahazi kama la mwanzo?
Hili litakuwa kuliko lile, kwa sababu mipango ni mizuri, kwa sababu tunashirikiana kufanya kazi. Mimi kwenye suala la kutunga nyimbo, yani acha. Na nyimbo hizi sita nikizitoa sasa hivi, hizi nyingine na nyimbo zangu binafsi nataka kuzitoa. Nataka kuimba, nimeimba, nataka kuimba na wasanii tofauti tofauti. Nataka niimbe na Lina, nataka niimbe na wasanii wengine wengine nitakao wapata, watakaopenda kuimba na mimi. Kama vipi, hiyo itakuwa EP maalum. Mimi nasema album maalum ya nyimbo zangu binafsi, itakuwa miduara na tarabu fulani amazing hivi. Zitakuwa tarabu fulani za kutaka, nataka tarabu tuipeleke kwa staili hii hii ambayo ilikuwepo. Utaona nimefikiria kitu ambacho utakipenda tu kizuri. Na pia nataka sasa na hizi za huku pia tuzifanye vile vile. Kwa hiyo nilicho create sasa hivi ni kitu cha hatari sana, maana mpaka nakiogopa. Nimesema sasa hivi nikifanya mazoezi, nataka kuna siku ya mazoezi waje watu waone ninachokifanya.
Tukija kwenye ngoma ambayo umefanya na Lela ile Full Dose, kuna maneno mle ambayo ukiasikiliza unaweza ukaguna kama sijui tamkibamia, sijui naing'ang'ania. Yaani tungo kama hizi ambazo mzee unakuwa unazitunga sana zinakuwa zina utata na ukakasi. Unakuwa na mood gani ama vibe gani wakati unaandika?
Unajua mimi nyimbo ya mapenzi nikitunga na kama vile nimemwegemea mpenzi wangu vile, sio huyu hapa nasema na nimeegemea. Na kuwa kama vile naegemea afu naleta ile ladha, naleta yale maneno. Mfano nasema nyanya kibamia. Wewe kama nyanya au kibamia unajua wewe. Maana sio nasema kibamia, sasa naambiwa pengine nyanya, sasa si bamia tena. Umeona? Wewe ndo unajua hailali kazi. Ehe, akanambia we naililia kabisa. Yani kwa hiyo tunaonyesha kama mimi kama yeye nina kibamia ni changu, kama nina nyanya ni changu. Kwa hiyo ni siri yetu mimi na yeye. Yeah.
Sawa, tulikuwa tunamalizia mwishoni mwishoni. Unajua watu wengi wanaulizaga, yani hili swali mwenyewe pia ushalisema kama sitaki kuulizwa mke wa pili. Hivi ukuti usumbufu wa dada labda mzee tayari nafasi zimebaki tatu, nataka nataka nataka.
Mbona usumbufu huo tangu niko Alhaji kule? Alikuja mtoto huyu bwana macho mazuri kama shetani. Nataka kuolewa mke wa pili, na kuna wengine karibu 7, wengine mpaka picha. Lakini mimi ninakuwa na tabia moja. Mimi napenda mimi mwenyewe ni approach. Mimi mwenyewe nishtuke tip.
Sema nasikia Lela ni ana wivu yule.
Yani sijawahi kuona ule wivu wake. Afu wivu wake mbaya sana. Yani kama hana habari na wewe hivi. Unashtukia kama usalama wa taifa vile unafuatiliwa kimya kimya. Uwe na adabu.
Sawa. Kitu gani unakimisi sasa kwenye kipindi kwa Alhaji kule kwenye mihadhara, nini ukikikumbuka unakimisi?
Hapana, simisi kitu kwa sasa hivi basi. Simisi kwa sababu vitu vingine nilivyokuwa nafanya naendelea navyo. Kwa hiyo sina nilichokimisi. Labda mimi si ile vibe la nani la mihadhara lile.
Unaenda kuhudhuria
Wale nilikuwa nawapigia kipeni kula nishibe mimi mwili wanatikia kula.
kwenye mihadhara.
Ala. Nilikuwa nakunguta mle.
Sawa, cha mwisho cha kumalizia kuhusiana na tarehe 26 na K4S.
Tarehe 26 KFS wametuhakikishia ulinzi kwa gari aina yoyote. Maana kuna mtu mwingine, kijana hama hapo, gari yoyote tutaiwekea ulinzi na itakuwa na heshima. Na sisi tumejipanga kutoa burudani kubwa, na Mungu akijalia huenda tukatambulisha nyimbo mpya. Maana kama itawezekana sasa hivi hizi siku 3 4 5 tutakazosafiri nitatengeneza nyimbo mpya huko huko. Yeah.
Mimi nikushukuru kwa muda.
Asante sana, na mimi nimefurahi kwa kuja.